Wimbo wa Jeshi nimeuona kiukweli.
Forget about money. Remember to waste my days.
Kwanza nimpongeze sana Harmonize kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja kirahisi. Kila kitu kina struggling zake. Kuwa mfalme kwenye muziki hauwezi kujengwa na wimbo mmoja. Utapitia vitu vingi sana, utapishana na mishale mingi sana, utatukanwa sana, utadhalilishwa sana, watakukejeli sana, watakuona wewe hujui chochote. No matter what, wewe unajua nini unakitafuta. Before ya kuendelea, naomba niwaambie kitu kimoja. Nimeona comment ya mtu mmoja anasema Harmonize leo namsifia, leo namponda. Leo na bro, iko hivi kwenye kazi. Mtu akifanya vizuri mpongeze. Mtu akifanya vibaya hatumpondi. Kumkosoa ni kumrekebisha. Kumkosoa msanii sio kumponda. Kumkosoa msanii ni kumrekebisha kwa faida yake yeye. Kwa sababu msanii akifaidika, mimi sipati hela, hanilipi. Mimi silipi hii kazi ninayofanya, silipi na msanii. Ninalipwa na media yangu. So maana yake ni kwamba kama msanii ataona nimezungumza kizuri akakifanyia kazi, akasaidika, kikamsaidia, anatengeneza pesa mwenyewe. Ushanielewa? Yeye ndio anatengeneza pesa na kuwa bilionea yeye, mimi sinufaiki. But mimi kwa sababu nafanya kazi kwenye media, hii ndio kazi yetu. So msanii akifanya vizuri lazima tumpongeze. Msanii akizingua tunamwambia hapo umezingua. Nyie ndio ambao mnaharibu wasanii kwa sababu kila kitu umekaa mrengo wa kusifia tu. Mimi sipo kwa ajili ya kusifia msanii hapa, na sipo kwa ajili ya kuponda msanii. Mimi ukifanya vizuri na kupongeza my brother. Kama umezingua kwani tusikwambie? Si binadamu wewe? So nakuja kwenye hii ngoma. Kitu unachokitaka Harmonize, naamini kabisa huwezi kukitengeneza kwa siku moja, huwezi kukitengeneza kwa wimbo mmoja. Naamini kuna series nyingi sana ya nyimbo ili uweze kutengeneza unachokitaka. Harmonize umesema huu ni wimbo wa mwisho before ya kuachia album yako. Yes, nimependa sana hiyo kauli yako. Na umeeleza kabisa huu wimbo unaweka kwenye consideration ya Grammy. That's the good point bro. Wimbo kuwa hit na wimbo kuwa na quality kubwa ni vitu viwili tofauti. Hit ni nyingine, hit inaweza kahiti hata beat tu. So yaani wewe usione wimbo sio hit ukasema ni wimbo wa kawaida. Kwa mfano, Love Me Jeje ya Tems. Love Me Jeje ambayo imeshinda Grammy ni hit sio hit? Je, unaweza ukaicompare na Sholabam ilivyo trend Africa? Je, unaweza ukaicompare na Komasava ilivyo trend duniani na Africa? Kama Sholabam zimetrend duniani na Africa, unaweza ukazicompare? Wimbo kuwa hit haimaanishi na quality kubwa, na wimbo kuwa na quality kubwa haumaanishi na kuwa hit. Wimbo ulioshinda Grammy Love Me Jeje wa Tems sio hiti kubwa kama Komasava, sio hiti kubwa kama Sholabam. Sholabam na Komasava ni nyimbo ambazo zimetrend, hiti zimetrend dunia nzima, lakini wimbo wa Love Me Jeje haujapata engagement kubwa kama Komasava, kama Sholabam. Walichoangalia sio wimbo kuwa hiti, wameangalia quality production ya wimbo. So Love Me Jeje production yake ni kubwa mno, uandishi wake, ujumbe wake, lyrics zake, melody yake, kila kitu, sound ya kitofauti. Hawajaangalia sio challenge imefanywa TikTok challenge ngapi, hawajaangalia engagement, wameangalia vitu kadhaa, production quality yake, lyrics zake, ujumbe wake, vitu vingine. Umeshaelewa? Halafu ni wimbo ambao una mahadhi kweli ya Afrobeat, kwa sababu ingia kwenye Afrobeat. Na kuja kwenye point yangu, Harmonize kupeleka nyimbo, of course niseme hiki, wimbo wa final wa Harmonize ambao kaachana na Miri Baby. Alafu watu wengi wanajiuliza mbona yule Miri Bin Ari hajaimba, yule dada anapiga violin. Violin kama unavyosikia beat inavyoanza Harmonize, ile ni violin ambayo dada kaipiga. Umesikia kuna sound ya kuna kitu kama kinalia. Sasa hiyo ni violin ambayo imepigwa na Miri Bin Ari. Yeye huwa haimbi. Na hata ukiangalia kwenye baila ya Diamond, sio kwamba aliimba, alipiga tu ile violin. Na ndio kazi yake anachoifanya, kulainisha, kuleta kwenye sound ya kiromantic wimbo. Kama ni hip hop anaifanya kuwa soft, romantic na nini, kwa sababu ile vitu vinavutia sana. So ndio kitu ambacho anakifanya. So finally ya Harmonize na Miri Ben Ari ni wimbo wa kawaida, ni wimbo ambao sio hiti. Huu ni wimbo ambao production yake ya kawaida sana. Kufanya collab na msanii kama yule haimaanishi kwamba wimbo wake lazima uwe mkubwa. Ingawa kuna vitu umewin, kuna baadhi ya melody umezichanganya pale zimevutia, sio kwamba ni wimbo wote, kuna vitu vingine vya normal tu, yani ni just Melody Harmonize ambayo tunazifahamu. Kwa mfano kitu kingine ambacho kimevutia pale, lyrics ziko nimeziona zimesimama, lyrics nzuri. Ushanielewa? Lakini production ya beat, beat ya kawaida, melody ya kawaida. Msanii yoyote ukimuuliza leo akienda studio atakwambia hivi, wimbo wangu ni hiti kubwa. Ukiachia kwenye jamii, mapokezi ya mashabiki ndio atakuonyesha ule wimbo ni hiti au sio hiti. Finally ya Harmonize na Miriam R, production ya kawaida, sio ile. Yani production ya hii final imepitwa mpaka na wimbo wa Me Too na Abby Chams. Imepitwa mpaka wimbo wa Furaha. Yani wimbo wa Furaha wa Harmonize, wimbo wa Me Too akiwa na Abby Chams zina production kubwa kuliko hii final. Kwa mimi ninavyoona. Mashairi mengi sana Harmonize kaimba kwenye nyimbo nyingi ambazo zimepita, kayarudia tena hapa. Umeshanielewa? So inawezekana pia ni creativity, ubunifu au ni nini. Hata melody ya Harmonize, the beat inavyoanza t t t t. Yaani ni beat ambalo tu kwanza tumelizoea. Ni beat ambalo ile melody ya beat ni tumeizoea, inafanyika mara nyingi sana. Flow ya beat tunaijua, sio mpya. Sound tunaifahamu. Even hata melody ni melody ambazo Harmonize anaziimba sana, sio kitu kipya sana.
I feel better nowadays. I even look better nowadays. Yes, put it on.
Mimi sikatai Harmonize kupeleka kwenye consideration, kwa sababu consideration haimaanishi umeingia kwenye Grammy nominated. Mimi naamini kabisa kwenye album yako tutapata ngoma kubwa sana. Lakini kama hizi ngoma ndo umezichagua ukiamini ni kubwa, basi kuna namna ya kufanya maboresho kwenye hiyo album. Kama wimbo wa final umeuachia ili uje ubebe album, kwa sababu nafahamu hata kwenye album za Harmonize zilizopita, Visti Bongo, wimbo wa Singwageni uliuachia mapema ili uje ubebe album. I remember that. Na wasanii wengi wanafanya hivyo. Wanaachia wimbo mkubwa wakiamini ni mkubwa uje ubebe album. Kama umeachia uje ubebe album, hapana. Ifanyie marekebisho album before ya kurelease. Mimi nakwambia ukweli. Kama ndo, lakini kama umetoa ni wimbo ya kawaida, kuna magoma mengine makali, it's okay. Tunajua tutapata hit kwenye album yako. Lakini kama umetoa wimbo huu uje ubebe album, rudi kwanza studio bro, fanya marekebisho. I know that kuna kitu nakitafuta na mpaka umeamua kuimba Kiingereza, kuna kitu natafuta, wala haina shida my brother. Lakini sisi kuambizana ukweli ni kwa ajili ya faida yako my brother. Mimi kiukweli hata ungeniuliza ningekwambia bro, kukaa na msanii kama huyu ambao kashawahi kuwa nominated kwenye Grammy ni pointi kubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Lakini lazima tutafute wimbo ambao utabeba. Watu wengi wanaharibu sana kolabo kubwa kama hizi kwa sababu kuchoose msanii akae kwenye wimbo gani huwaga ni challenge, na inawezekana kwa watu ambao wanakuzunguka hawawezi kukusaidia kwenye hilo my brother. Mimi nazungumza hiki kutoka moyoni. Hii production yake ya kawaida inawezekana ukaja kuwa wimbo mkubwa baada ya kufanyia promo, lakini ulivyouachia tu, mimi nimeona kabisa huu wimbo sio kwamba utakuwa ni wimbo mkubwa sana. Production yake quality ya kawaida, sio mbaya, sio kubwa sana, ya kawaida, ya kawaida ambayo tumeizoea kwa msanii kama Harmonize. Na uzuri wake hit waga haizungumzwi sana. Hit ni pop pop. Unaachia pop siku hiyo unakwambia hii ngoma ni hit. So my brother, this is my opinion. Haya ni maoni yangu my brother. Production ya kawaida. Kama unataka wimbo huu ubebe album, bado tuna room ya kuboresha album. Na Harmonize, mind you, tumekumiss sana kwenye upande wa album. Usije ukatuangusha my brother. Wewe ni potential, tunakutegemea na tunaamini utafika mbali sana. Usije ukatuangusha kwenye album ijayo. Mimi na uhakika kabisa uwezo kutuangusha. Na hapa tumekuwa na series nyingi sana ya nyimbo za kawaida. Lazima tuongee. Series za nyimbo za kawaida zimekuwa nyingi sana. Toka wimbo utoke wa Komasava Diamond, hakuna wimbo mwingine umetoka hapa mkubwa. So kuna series kubwa sana imetoka nyimbo za kawaida, na lazima wasanii wetu warudi studio, wakae chini, wakae kitako. Nilikizungumza hiki na nitaendelea kukizungumza. Baada ya miaka 5 Wakenya watatusumbua sana kimuziki, kwa sababu wasanii wetu wameanza production imeanza kuwa za kawaida mno. 2024, 2025, nyimbo ambazo mimi ukinitajia, takutajia nyimbo tatu ambazo mimi naziona mpaka leo zina uwezo wa kushindana international. Ya kwanza Komasava, ya pili Hakuna Matata ya Marioo, ya tatu nitataja Me Too na Abby Chams. Kabisa zina quality, zina kila kitu. Ushaelewa? Yaani hata ukisikiliza unasikiza ladha ya muziki kweli. Nimejaribu kuangalia series ya muziki wa Kenya. Kuna wasanii wa Kenya wakali sana, lakini sio watu ambao wanaongelewa sana mitandaoni. Baada ya miaka 3 4, Watatusumbua sana Wakenya kimuziki. Niamini mimi, watatusumbua sana. Sisi tunabebwa na brand yetu ya Bongo Flava ndio kubwa. Lakini mimi niamini mimi, wasanii wetu wanatoa production ya muziki ya kawaida. Tunataka production kubwa. Hatutaki kutania. Unapata nafasi ya Miri Ben Ari, unatakiwa ufanye kazi kweli. Kwa mfano, ule wimbo wa Me Too, yule dada angekuwa hapa, ule wimbo alikuwa anaubeba sana kwa sababu ni mtu ana jina kubwa. Ile kolabo ya wewe na Abby Chams, mngemweka yule dada Miri Ben Ari, leo hii ingekuwa kubwa sana nje, kwa sababu yule dada ana brand kubwa na wimbo ule ni mkali, production yake kali. Yaani hicho lazima tuzungumze my brother. Hata wimbo wa Furaha ungemweka hata Miri Ben Ari, inawezekana angeubeba ule wimbo ungeenda mbali zaidi. Lakini sisi tunaweka wasanii wakubwa kwenye kolabo za kawaida, kwenye nyimbo za kawaida. Ni challenge kwenye kuchuzi pia hapo. Hiyo ni changamoto my brother.